Tumsifu Yesu Kristu. Mbele yenu ni Sister Winifrida Shayo kutoka shirika la Masista wa Mtakatifu Charles Borromeo. Shirika hili la Mtakatifu Charles Borromeo lilianzishwa mnamo mwaka 1684 Ubelgiji na Padre Adrian Brezi. Padre Adrian Brezi alikuwa paroko wa parokia ya Wezi huko nchini Ubelgiji, lakini pia hakupenda kutoa jina lake kwa shirika alilolianzisha. Kwa hiyo alimteua Mtakatifu Charles Borromeo au Karoli Borromeo kama wengine wanavyosema kuwa msimamizi wa shirika hili kwa sababu alipenda mwenendo wa maisha yake. Lakini pia wakati shirika linaanzishwa ilikuwa ni mwaka ambao kanisa lilikuwa linafanya kumbukumbu ya miaka 100 ya kifo cha Mtakatifu Karoli Borromeo. Shirika hili la Mtakatifu Charles Borromeo kwa hapa Tanzania lipo katika majimbo mbalimbali na makao makuu wakati shirika limeingia Tanzania yalikuwa Iringa, lakini kwa sasa yapo Dar es Salaam. Utume wa shirika. Shirika hili pia linafanya utume mbalimbali ikiwemo kielimu, kiafya, kichungaji na kijamii. Kielimu likiwa linahudumia elimu ya sekondari, elimu ya shule ya msingi na elimu ya awali. Sekondari mfano tuna shule ya St. Francis Girls ambayo iko Mbeya, na shule ya msingi ikiwemo shule ya Iringa, shule ya Mbeya St. Charles na shule ya Mbinga. Lakini pia kiafya tuna kituo cha afya ambapo kipo Mufindi wilaya ya Mafinga. Kijamii tunazunguka katika familia mbalimbali kuwatembelea watu na kuwapa huduma mbalimbali. Lakini pia tunajishirikisha na mashirika mengine hasa kupingana na biashara haramu ya utekaji wa binadamu. Hiyo pia ni kipaumbele chetu kwa sisi masista wa Mtakatifu Charles Borromeo. Karama ya shirika. Karama ya shirika hili la masista wa Mtakatifu Charles Borromeo ni kutoa upendo wa dhati kwa watu wote, hasa kwa wale waliotengwa na jamii. Na tunatoa upendo hii kwa njia ya elimu ya dini ya Kikristo katika utume wetu, mfano kwa njia ya elimu katika huduma zetu za kiafya, lakini pia kichungaji na kijamii. Shirika hili la Masista wa Mtakatifu Charles Borromeo limeenea nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya India, ambapo masista wa kwanza kabisa wa mishonari kutoka Ubelgiji walienda nchini India. Na kutoka pale shirika hili limeweza kutoa matawi yake katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Italia, nchi ya Argentina, ya Mexico, Poland, Switzerland na kwa sisi wa Tanzania pia, lakini na Uganda pia hii shirika linapatikana. Shirika hili pia linawapokea wasichana mbalimbali ambao wanapenda kutoa maisha yao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na hawa ambao wanahitajika katika kumtumikia Mungu katika shirika hili ni wawe wamehitimu kidato cha 4 au cha 6, lakini pia elimu ya chuo tunawapokea. Pia kigezo cha miaka ni kuanzia miaka 18 hadi 25. Lakini pia shirika hili linawapokea wale wasichana ambao kweli wanapenda kuyatoa maisha yao kabisa kwa Kristo katika kumtumikia kwa njia hii ya kitawa. Na pia inawapokea wale ambao wameshikilia dini ya Kikristo, wamebatizwa, wamepokea masakramenti kama vile sakramenti ya komunyo ya kwanza na kipaimara, na wanafuatilia maadili ya Kikristo katika jamii zao, ili watakapokuwa watawa na wenyewe pia waweze kusambaa na kueneza elimu hiyo kwa watu wengine, hasa kwa jamii na wale wasiobahatika katika jamii. Shirika hili la Masista wa Mtakatifu Charles Borromeo linawakaribisheni nyote, hata wale ambao sio kwamba wanapenda kujiunga na shirika, lakini pia kupata tu mawaida mbalimbali katika shirika. Tunawakaribisha wote, tunawasikiliza, tunakaa nao na tunaongea nao mambo mbalimbali.
Lakini pia shirika hili, mlelewa anapoingia katika hili shirika anakuwa anaanza na steji ya kwanza au hatua ya kwanza ambayo kwa sisi tunaanzia jimbo la Mbinga. Pale ni kuna steji ya ukandideti. Akitoka pale tunafuata na steji inayofuata ambayo inafanyika Dar es Salaam. Kuna steji ya pre-postulant na postulant miaka 2, lakini pia atakuja humu Morogoro ambapo tupo saizi ni steji ya novitiate kwa miaka 2, mwaka wa kwanza wa kanisa na mwaka wa pili ambao ni wa kiutume. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, tunawapenda sana na tuungane pamoja katika kumtangaza Kristo kwa njia ya maisha ya kitawa. Na kwa hapa Tanzania utasikia kuna masista wa Mtakatifu Charles Borromeo ambao pia wanapatikana sehemu mbalimbali kama vile masista wa Mtakatifu Charles Borromeo wa KIA na wa Singida. Tofauti iliyopo kati ya mashirika haya ya Mtakatifu Charles Borromeo wa KIA, wa Singida na sisi hapa ni kwamba tuna waanzilishi tofauti wa mashirika yetu, kwamba tumemchagua Mtakatifu Charles Borromeo kuwa msimamizi, lakini sio mwanzilishi. Kama nilipoeleza hapo awali, mwanzilishi wetu wa shirika alipenda sana maisha na mwenendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo. Kwa hiyo alimteua, alimchagua kuwa msimamizi wa shirika, maana yeye pia alifuata nyayo za Mtakatifu Charles Borromeo na alipenda pia kundi alilolianzisha kama shirika lifuate nyayo zake. Tofauti nyingine pia iliyopo kati ya mashirika haya ya Mtakatifu Charles Borromeo matatu ni kwamba tuna karama tofauti, ambayo karama yetu sisi masista wa Mtakatifu Charles Borromeo wa Dar es Salaam au Iringa ni kuupa mwili upendo wenye huruma ya kimungu kwa watu wote, hasa kwa maskini na wale waliotelekezwa katika jamii kwa njia ya elimu ya Kikristo katika utume wetu wote. Kwa hiyo usishangae kuona kwamba shirika hili la masista wa Mtakatifu Charles Borromeo linatamkika mara tatu: masista wa Singida, masista wa KIA Arusha ambao pia chanzo chao ni Uholanzi, lakini pia chanzo chetu sisi ni Ubelgiji. Na sisi makao makuu ni Dar es Salaam na yakao makao makuu ni Arusha KIA na wengine ni Singida. Kwa hiyo haya ni mashirika matatu tofauti, na kwa kweli hatuna uhusiano wowote ule, ni kwamba basi wote ni wafuasi wa Kristo, lakini hatuna uhusiano wowote ule wa masista wa Mtakatifu Charles Borromeo wa Dar es Salaam, wa KIA na wa Arusha. Ni mashirika tofauti.